Majina yangu naitwa Irene Njoki. Nilikuwa nimeita mathe kutoka ushago akuje Christmas, lakini kuna venye nasikia wewe mzee wangu na yeye ndio hawa.
Okay. Guy.
Hii ni madharau gani, Kim?
Wewe ni nini mbaya?
Hii ni madharau gani?
Naweza la
Irene umekuja.
Nikikumbuka ile mashida nimekula na watoto unisaidii. Haki. Wacheni nimchape.
Ah, ndugu nisaidie.
Mama, uko na mimba? Kwa hivyo hii ni mimba?
Irene ni nini?
Uko na mimba?
Irene. Irene.
Eh?
Irene, sasa hii ni nini umekuja kufanya mtoto wangu ameanguka?
Kenye naweza taka, mi nataka musikizane kwa hii familia.
Tusikizane na uliharibu.
Mi niliharibu na nini?
Wewe ndio uliharibu.
Na nini?
Hii kutoka kwenye tumetoka
Wewe
Amenitengenezea.
kufika hapa, hii shida yote ni wewe.
Anita ajaribu, amenitengenezea.
Hii shida yote kutengenezewa ukarudi kwako.
na yeye si alikuja na kamera hapa.
Amenitengenezea na
Sasa vitu zingine
Yeye ndiye alikuja na kamera hapa.
ananitengenezea.
zimejitokezea hata nashindwa.
Hiyo maneno tangu mzazi
Ile kitu ya maana, sikiza nani, sikizeni.
Mhm.
Ile kitu ya maana hapa ni kuongea na kujua shida ilianzia wapi, na kila mtu aongee maneno mafupi mafupi, uongee point kulienda hivi, kwani kwa sababu yakimwagika hayazoleki, na juu ikiche haribika, unaona ngoma ikipigwa sana zinararuka.
Mhm. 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 Mhm.
So tufanye hivi, tuanze tujue shida ilianza wapi ndio ifike hapo imefika.
Mhm. Okay.
Mimi naye nitajua shida iko na tutasolve namna gani, kwa sababu hii ni mambo ya hata I'm very sorry kukuita, although ni mzuri kwa sababu nimejua ukweli.
Mm. Mhm. Mhm. Juu ilianza hivyo lazima ungenita.
Ukweli gani baba?
Yeah, so ile kitu itafanyika, hata hii video naweza kulipa tu, usionyeshane kwa sababu hii ni issue ya nyumbani na imesha expose, so nitajua venye nitakufanya.
Mhm.
I'll pay you pesa mingi.
Naweza taka lakini for now tutajua hiyo maneno but sioni ukinilipa.
Hebu tuone, tujaribu tusikie conversation ya kila mtu, tujue makosa ilikujia wapi.
Mm. Sawa, tunaanza na mama.
Tuanze na mama. Yes.
Mama, kenye kili happen ufike hapa, umefika hadi hapa hadi kubeba mimba ya huyu kijana. Nini ilituma ufike hapo? Na nini ulifikiria ikafika hapo?
Sasa huyu baba Anita amenioa.
Baba Nanita
Baba Irene, huyo mwingine anaitwa Anita.
au Irene?
Baba Irene alinioa 30 years ago. Na baba Irene alikuwa ananisaidia sana. Tulikuwa tunapelekana vizuri na tulikuwa tunapendana sana sana sana. Lakini ikafika mahali venye alianza kutembea huku nje, akaniona mi si mtu. Nikimwambia baba Irene hatuna pesa ya kukula, ananitumia 45 bob.
45 mtu ako na shamba hizo amenionyesha huko na nyumba zenye ana.
Sema tu ukweli.
Sasa hizo shamba sai kuna shida.
Ongea kweli.
Ndio naongea ukweli.
Nikuulize swali moja. Unataka kurudi kwako? Unataka kurudia na mzee wako? Ongea ukweli.
Maongee ukweli.
Sema ukweli.
Sasa
Kama ni pesa, yes.
Pesa kwanza, turudi hapo kwa pesa. Pesa ulikuwa unapewa hiyo 45.
45.
Acha kumdanganya. Huyu mzee nimeona kuna mali mingi.
Naongea ukweli.
Saa hii ameambia msichana wake aache kulala kwenye alikuwa analala kwa rafiki yake, aende home.
Huyu ni kutuaibisha tu, anapenda kutuaibisha.
Nimpe ploti moja.
Akienda home juu baba yake hakuwa.
Alikuwa babake si alikuja.
Hakuwa.
alikuja.
Si amekuja juu jana, ni jana.
Venye babake alikuja.
Mimi nimefika jana usiku.
Si ndio nasema venye babake alikuja, mbona hakukuja?
Na si ulimpigianga simu ile wakati?
Haya. Nimpigia simu.
Tukuje mambo ya pesa.
Nikamwambia
Pesa, kusema ukweli, mimi huwa nakupea pesa.
Mm.
my son in-law anaongea.
Pesa mingi.
Mimi
Pesa mingi.
Ulisikia?
nilisikia bibi yako alikupigia simu akasema uko nyumbani. Sasa hii story unasema ulikuja jana hiyo, hata mimi
Alikudanganya. Ah ah, yeye ndiye alikudanganya.
Kwa hivyo hapa mimi ndio
nashangaa.
Simu yangu ameblock kwa nini?
muongo.
Wewe
Unajua mimi siwezi ingia kwa simu ya
Bas, nyamaza mamako na babako wakiongea.
Mhm.
Mimi huwa nakutumia pesa na siendagi zaidi ya siku 3 ama 4.
Mhm.
Na ninakuoverload na pesa hata unashindwa utapeleka wapi. Mpaka nasikia umeweka sijui chama ya ile ya wamama unatoa 20,000 per month. Nani huwa unatoa pesa wapi? Nimekuachia ng'ombe hapo.
Mhm.
Uko na shamba unalima,
Baba
Makuku.
unataka kuku.
Irene
Si tumeona hiyo vitu yote?
By the way, hata by the way guys, mimi nimeingia kwa hiyo plot yake, yani home kwake. Makuku, mang'ombe.
Na ploti mbili nalipisha, mimi sishughuliki na hiyo pesa.
Eh?
Unasema sikupei pesa namna gani? Beyond that, hebu tueleze Mama Irene, kama unataka nikusamehe na roho yangu yote. Mimi nikijua kusamehe nisamehe. And I was created by the image of God and look like him. Naweza kusamehe na hiyo iishe. Ongea ukweli venye kulianza na venye kumeendelea, ndio tufike hapo tumefika.
Baba Irene ulibadilika. Venye ulikuwa sio sahi, venye uko sahi. Ulibadilika kabisa.
Hata kunisaidia unisaidiangi. Hizo vitu zote nimelea unasema ni wewe na ni vitu za chama. Hizo vitu napewa na chama. Venye mwana mama anasemanga anataka pesa za bwanake, we unitumiangi, unanitumia 45.
Na sasa pesa yenye nikuulize hiyo ploti yenye analipishanga pesa inadaa wapi basi akiwa hiyo ni ya chama?
Si ni pesa za machama zangu, pesa za machama.
Pesa ni yeye anachukua.
Kwa hivyo juu niko na maploti sifai kupewa na bwanangu pesa.
Pesa gani ingine?
Maploti ni zangu.
I build that. Hata hii sikukuu nikakutumia 30,000 ukujie mtoto yako utumie pesa, si kukuambia ukuje hapa, umtumie 10,000 umbaki na 20. Juu unajua uko na chama.
Mtoto wako alisikia venye nateseka juu
Si kukuja hapa mzee. Huyu alikuja kuona mtoto wake.
Ngo nyamaza tusikie.
na mtoto wangu ni alinipigia simu.
Na huyu mtoto wake alimpigia simu
Alikuwa anakuja kwa ajili yako wewe.
Waambie, waambie.
anagonjeka.
Sasa si kesi tunafanya, sio kesi tunafanya na kijana.
Ati bwana yake
Tunataka kusolve na kujua chanzo cha maneno, na ndio maana ifike mahali imefika. Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli?
Yes, ndio tujue the way forward. Tutafanya nini? Tutatengana, tutarudiana, tutamsameana, something like that. Uanze useme vile kulianza kukafika hapo kumefika, utakuja next, huyu atakuja next, na mimi nitoe uamuzi kama mzee mwenye boma. Tumeelewana? Mama Irene, ongea ukweli. Wachana mambo ya pesa juu hiyo umeruka. Na nadhani ndio umeharibu huyu kijana nayo. Lakini hakuna shida. Sema kenye kilianza mpaka ifike akupee mimba.
mimi hajanipatia pesa. Hajanipatia pesa hapa kwa hii nyumba. Mimi vile huyu alienda alisema sina kazi, akaenda shughuli zake.
Si kesi, sio kesi.
Baba Irene, najua sawa, nitakwambiaje. But juu hata babako ni kigeugeu. Hata anasemanga wewe si mtoto wake.
Nani?
Si wewe.
Sasa ati si mtoto wake ndivyo mnasemanga?
Tena
Anasemanga ama nani anasemanga?
Baba Irene anasemanga hivyo.
Kwa sababu ya tabia zako.
Tabia gani?
Lakini mtoto anajua mimi ndio babake. Although huyu
ai
Unaniambianga aje?
ndio my firstborn.
Ile siku tukiwa bedroom uliniambia aje?
Aya, huyu mtoto
Uliniambia mtoto si wako.
Hey.
sawa.
sielewi.
Kuna kidogo tu.
Uliniambia mtoto si wako.
Huyu mtoto
Tena mmekuja kuleta maneno hapa kwangu.
Hivyo kama hukuniambia hivyo.
hebu kidogo juu kuna kumefika place sielewi.
Hata mimi sielewi.
Huyu mtoto ni first born ama ni second born?
Huyu mtoto ni first born. Ndiye first born yangu.
Na sikatai.
Mzee, mbona ukasema ukaniambia time yenye uliniita huyu ni last born yako ama?
Yes. Ni, labda unajua kwa ile hasira na mimi ni mtu ya pressure, that is just what we call confusion.
Oh.
Huyu mtoto ni my firstborn.
Okay.
Yeah. Na huyu nilioa mama yake akiwa katoto kadogo, but ni mtoto yangu venye nampenda, venye
Mzazi.
Unasikia sasa, alioa mamake akiwa katoto kadogo.
namfanyia na kila kitu. Hiyo mambo ya kusema ni tabia za mamake imekuwa sasa imeenea kila mahali na tu mambo anafanya ambaye si ya kawaida. Na mimi sina budi kumsamehe kama anaweza sema ukweli. Na kitu ya kwanza to solve mambo ya huyu na nani na huyu, alafu then yes,
Warudiane akiwa wanarudiana. Na wewe sasa uitikie kusema mimba ni ya nani?
hivyo tu.
Yeah.
Ukisema ukweli, mimi si wewe, nasema huyu.
Sasa
Mimba ni yako.
Huyu anasema more than miaka 8 hamjaonana na yeye, mimba imetoka
Babangu amesema sio yako.
Miaka.
wapi?
Amesema miezi.
Miezi.
Nasikia unaharibu boma kabisa.
Miezi 8 bila kuonana. Hata kama tu
Mimi kitu ya kwanza uliniambia tupate mtoto,
Mimba ya miezi 5 na miezi 8.
Unajua ati wewe ni daktari, umenipima.
Si uliniambia, si message si iliongea ukweli kuhusu simu yako? Simu yako ndio iliongea.
hata ni kitu inaonekana,
Hizo ni
nyamaza.
hata ni kitu inaonekana.
message, hizo ni message.
Hii ni mimba.
Mama yako aongee.
Hizo ni message.
Iliongea. Huwezi mdanganya. Kwa hivyo unamdanganya ndio uninyang'anye bibi bwana.
We mtoto Irene, si ni message ilidanganya. Hii ni nini? Hii ni kushiba ameshiba na lunch hata haijafika.
Hapana.
Sema tu ukweli, tumalize maneno mama Irene.
Hata maybe amebakisha miezi 2 azae.
Azae.
Tumekaa naye 30 years. Ongea ukweli venye ulikuwa unaniambia nikiwa kijana, na mimi nitakusamehe.
Na wakati aliingia hapa aliniambia ni kukula tu mali yako.
Sema tu,
We nyamaza Irene. Na mtatoka sasa.
sema tu,
Tunatoka tuende wapi?
Tutoka tuende wapi?
Mimi mmenikasirisha ya kutosha, mmeniaibisha ya kutosha.
ongea ukweli alafu twende.
Hakuna ukweli ingine.
Sasa tuna
Hapana.
Sasa shikeni njia muende.
Muongee hizi maneno hapa.
So wewe tushike njia tuende wapi?
Mzee, mimi sitaki
Tumekuja hapa.
Sasa shikeni njia
shida na wewe.
Sikiza wewe bro.
muende.
Siku moja nitakuhitaji, lakini hizi mambo mnaleta hapa kwa nyumba yangu nimechoka sasa.
Sahi watoke sasa.
Kwa hivyo wewe uko tayari
Sikiza,
Tuende wapi?
ubaki na huyo
Sikiza, mi kitu moja nataka.
Siko pamoja na yeye.
Tumekuja hapa kusolve ama kushinda tukiambiana tutatoka twende. Kwa hivyo mama hutaki kurudi kwako. That means hutaki.
Mimi niko sawa.
hapa?
Niko sawa.
Cause mimi niko sure huyu akirudi
Kukaa kwangu.
Mimi niko sawa.
hata mzee atamuua.
Ukae huku.
Mimi niko sawa.
Huyu arudi huko mzee atamuua.
Mtoke
Hata
Hapana.
muende.
sikuachana na bwanangu.
Sikiza.
Mtoke muende.
Kuna mahali sijafika. Huyu naye hajatuelezea mbona alifika mahali akafukuza bibi yake. Tuelezee shida ilikuwa wapi, na mbona ukasema hao watoto wako si wako, na ukahakikishiwa na mama yako in law ati watoto si wa.
Si wake. Yangu. Si wangu.
Wake.
Mimi huyu alikuja na mimba ya mtoto first born.
First of all, tuanzie pale nimekuulizia swali. Nijibu, mbona ulifukuza bibi yako? Shida ilitokania wapi?
Juu ya mamangu.
Huyu bibi
Ni kichwa ngumu.
tulikuwa tunakosana, tunakosana, tunarudia, tunakosana, tunarudiana, lakini hakuwahi pigia baba yake ama mama yake, hawakuwa wameongea, hawakuwa hata hawajaipigia mama yake simu ati tumekosana.
Mm. Mhm. Mm.
Tulikuwa tunakosana na tunatengeneza maneno.
Mhm. Mm.
Sasa vile alitoka
Huku ni kwangu, sichote mchote.
Mm.
ni vile mama yake alikuja
Ni kwangu, si kwako.
Mm.
na akaona hawezi kaa na
Wewe huwezi nitisha maji, unaitisha
Ala, mbona?
mimi hapa, hawezi kaa na mama yake hapa.
mtoto wako.
Ukileta nyumbani.
Mm.
Na hata hiyo siku mama yake aliingia, hiyo siku ndo alileta shida.
Mhm. Mm.
Si ni kweli?
Kunywa
Hiyo ndio siku alileta shida, kama nadanganya ndio huyu hapa.
Wewe unauliza ule mwingine nini?
Yeye alikuja na akaruka tu vile anatokanga kazi late, sijui hiyo siku alirudi saa ngapi.
akunywe pressure isiharibike.
Akaanza kuniwekea maneno ati sijui mama yangu, sijui niko pamoja na mama yake, mimi hata
Mm.
Si ni
Si ni
sielewi.
shetani anamtumia.
ukweli? Si ni ukweli?
Mimi kenye mi, unaona mzee, mimi kenye mi najua mama yake alikuja kumtembelea vile ulimpatia pesa.
Huyu mtoto anatumiwa na shetani.
Mi hata hizi story ya pesa nasikizia hapa. Sikujua hata mimi niliona mama yake amekuja na manguo na akachukua 5,000 akamweka kwa mkono hivi.
Juu huwezi huko unataka
Sikupewa pesa.
Ni hapo.
Hebu ongea ukweli.
Sasa vile
Nilikupea.
Ulipewa ama ni mimi nilipewa?
alipewa pesa alienda kutafutia mama yake mali ya kula.
Tuache mambo ya pesa.
Kukuja akaanza tu maneno, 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 maneno.
Kumtafutia kwa
Sasa
kwa kulala wapi?
kulala wapi?
na huko nje
Na huko nje na hapa pali analalanga.
Si alienda ananiita nikuje kwake, alafu anaenda kunitafutia kwa kulala huko.
hapa alikuja tu kuangalia mtoto wake. Akaniuliza, Irene amerudi?
Nikamwambia mimi nitalala hapa.
Eh.
Nikamwambia madhe hajarudi. Mimi hata sijui. Sasa ikabidi sikulala na yeye.
Ikabidi mlale na yeye. Eh.
Mimi hata mimi nashangaa, hata sijui niseme nini
Unajua unanikula.
Unashangaa
mzee.
Wewe sema ukweli.
Ndio nasema ukweli, sisemi uongo.
Hiyo si ukweli. Kwa sababu nikuulize, mimi ile mambo niliambiwa na nikaona.
Mhm.
Silirudi sasa mimi mwenyewe nikawapata.
Mhm.
Alikuwa anaenda kuangalia mtoto.
Jibu.
Alikuwa huyu alitoka na mtoto.
Sema ukweli. Wachana na huyu na kuuliza mambo ya huyu mama yako.
Hebu rudia tena.
Sema ukweli.
Rudia tena.
Mbona?
Nikikuja hapa
Mhm.
kwa kitanda.
nimewapata wapi?
Jibu.
Baba Irene.
Mimi nilikuwa nimekaa tu.
Baba Irene, umesema tulikuwa na yeye miezi ngapi?
8.
Wakati gani?
Time mwenye
Tangu tuonane na wewe miezi 8 imepita.
miezi 8 imepita ndivyo
Na kama umeshindwa na mambo zako, siache mwenye ako na hiyo majukumu afanye.
Sikuonana.
Aya, na mzee wangu.
Sikuonana hiyo.
Na mzee wa wenye si ali ukitafuta mzee mwingine.
Sasa kama umeshindwa, sasa tutafanya nini?
Sasa ndio maana ukakuja kutafuta mzee wangu.
Mgani? Mungu ameniletea huyu.
Sani mzee wako.
Mungu hapa hakuna Mungu.
Ameniletea mpaka kwa nyumba.
Ah, huyu ni
Hapa hakuna Mungu.
Kwa wenyewe, kwa mtoto yako.
shetani ameingililia. Si Mungu.
Mama Irene,
Baba Irene,
Acha kuleta Mungu
ongea ukweli.
kama umeshindwa na nini, wacha mambo mingi.
Na mbona hujaniambia?
Nikwambie, kwani wewe si mtu ufikiri?
Mimi kitu najua na nakumbuka mzuri, siusikiza, hakuna kitu sikupei.
Ufikiri nakula na kunywa, ufikiri
Kitu yote inahitaji mwanamke.
kitu yote, lakini tulionana miezi 8.
Ile kitu inakosa ama imeleta hii shida yote. Nikuwa tu nilikwambia mimi siwezi zaa, nimezeeka. Just that. Ongea tu ukweli.
Haya, uliniambia huwezi
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Mimi naongea ukweli kama mtoto.
zaa, si ndio? Miezi 8 ndio tulionana na wewe.
Na nikuulize by the
Miezi 8.
Miezi nane?
huyu ni first born. Sikiza, huyu ni first born. Second born amemaliza shule form 4.
Ameenda hata ako mbali.
Sikia. Sasa unakuja kuzalilia ule.
Akiwa
mwenye ako
Hey.
na mtu wa university.
university.
Kafanya aje?
Mzee.
Na nilikuwa nataka mtoto na babako alishindwa.
Na mzee wangu.
Ulikuwa unataka mtoto na mzee wa wenyewe, acha kusema na
Babako
Sasa huyo
bwanako.
alishindwa.
mtoto ni atakuwa sister ya watoto wangu ama ataita
Alishindwa.
Watoto wa huyu.
Atakuwa my lovely, lovely, sijui daughter, sijui sani yoyote.
shosho
Sasa kwa aibu ya watu wa kanisa na wale mna associate na wao,
mtoto gani
Mhm.
utaambia hii mtoto ni ya nani?
Si yako.
ya nani?
Hiyo miaka yote tumekaa bila kuzaa, hivi umebarikiwa mtoto, kwani wewe ni Sara?
Tudanganyane.
Sasa wewe naye mtu atoangi mambo ya bedroom.
Sasa imeshajulikana, tutafanya nini? Na ndio maana unasikia nakwambia uongee ukweli.
Yeah.
Hii video nilipe huyu
Mhm.
Na si ukulipe.
isiexposiwe.
Sasa ungekuwa ameenda,
Na siuongee ukweli
Ah ah,
ungekuwa ameenda.
kwanza.
uongee ukweli basi.
Niongee ukweli.
Wewe ongea ukweli, unitolee mashida kwa nyumba.
Kaa we.
Kani kumlipa mlipe atoke.
Ehe, umtolee mashida kwa nyumba. Kwa hivyo ni
Wewe sema
Kwa hivyo mimi ni
shida.
ukweli.
mashida.
Yeah.
Mimi ni mashida, si ndio?
Wewe ni mashida.
Hapana, nasema tu mzee nataka atoke na amani kama ameridhika.
Useme ukweli, yes. Ukisema ukweli nitajua venye nitafanya.
Useme ukweli vile ilikuwa.
Haya, saa hii jua venye utafanya watoke, tuache tukiongea.
Wewe ndio unajua vile ulikuwa na bwana yako, vile mlikuwa mnaongea.
Huyu mi siongei huyu akiwa hapa, huyu si wa
Sasa wewe umekuja hapa juzi,
Na hiyo mambo
familia yetu.
bibi yangu mimi ndio huyu.
yote si umeongea na ameona ukiwa akiwa hapa.
Haya, mlipe atoke. Ungekuwa umemlipa na usiniambie nikutolee kwa akaunti
Hapana, tusolve kwanza. Tusolve kwanza.
Hey.
Tusolve kwanza. Hii kesi. Useme ukweli. Mimba umekubali ni ya huyu?
yako.
Sema ukweli, ni ya huyu ama si ya huyu?
Ya nani?
Yako.
Mimi siwezi pata mtoto.
Tunataka kumaliza hii kitu.
Ni yako.
Na mimi niko na kazi mingi za kufanya.
Ni yako.
Unasikia?
Si uko usiongee ukweli
Na nimeona mzee wako amepigiwa masimu mingi before tufike huku kwako.
Si ndio hata ni vyenye
Eh? So tunataka kwenda kazi zingine. Si lazima tushida hapa na kazi moja.
Okay.
Sema hivi, umeuliza swali simple. Mimba ni ya nani?
ya mzee.
Mtoto akikuja ndio mtajua.
Mama ndiye anajuaga baba mtoto ni nani.
Ngojeni akuje.
Okay.
Akitoka sasa mnaongelelea mtoto hata hayuko, ako ndani yangu na ndio mnaongelelea.
Hiyo wachana nayo. What we'll do, unajua ukijua unaona ukiwa daktari unajua kutibu na kuua. Wachana na yeye, asiseme ni wa nani, nitapeleka DNA, tutajua ukweli.
Sasa mnataka mumuue. Sasa mnataka kuua.
Akizaliwa.
Hizo pesa za DNA si unipee
Yes, tutajua ukweli.
Upewe za nini? Si tunataka
at least ninunulie
Tunataka kujua
kujua mtoto ni wa nani?
mtoto nguo.
ukweli. Na sasa wewe kutoka hapa,
Hey, kwani huyu mtoto mzee hajakupea pesa za kununua maguo ya
Alinipea
Wewe ujue
mtoto?
lini?
na wewe unatumiwa.
Wewe.
hebu tumalize hii maneno.
Namtumia kwani
Sitaki
Wewe
ni choo?
kuniguzaguza niko
Irene,
Unamtumia.
Namtumia ni choo?
usiniguzeguze.
unataka kurudi kwako?
Si ndio?
Hakuna kwa kunarudi.
Unataka kurudisha bibi yako?
Mimi nataka bibi yangu arudi.
Si basi ufukuze huyo mama.
Kuza mama.
Mimi nimemaliza.
Ah, ndio hata nyinyi ndio mtaenda.
Mimi nimefanya nini?
Tuende aje?
Kwani umekaliwa na huyu mama ama ni nini?
Tuende.
Nyinyi hamjanipigia simu
Mbona uongei akiongea?
Nyinyi ndio
Hapana,
mkikuja hapa.
mtaenda.
ni nyinyi
Ndio
Wewe
mtoke.
mtaenda.
Wewe unakuja tu
unataka kurudi kwako?
Mtuachie boma yetu.
Mi niko sawa.
unaleta baba yako hapa akuja
Huwezi rudi nyumbani?
Mi niko sawa.
niaibishe kwa nyumba yangu hapa.
Haya.
Niende Gishagi na tao venye iko poa.
Hiyo ni ungwana kweli?
Eh, tao niko sawa.
Hiyo sio ushago, si nimeona ni kama town.
Si ni hapa town, kwani shida iko wapi?
Huko siendi. Huko siendi.
Kwani umepewa nini hapa?
Hapana.
Sasa mtakaa wawili na bwana moja.
Kuna venye ufanyi, hivyo venye ufanyi jua ni nini ufanyi.
Ni mmoja atoke na ni yeye.
We, unatoa nani kwa hii nyumba?
Sasa naenda wapi na watoto wawili?
Mimi nataka watoke kwanza nje. Kwanza wote kabisa.
Wote sisi wote.
Sisi
Sasa nibaki na bibi
Nani anatoka?
nani anatoka?
yangu.
Si useme mimi wewe na wewe.
Mi sitoki, mi sitoki.
Vile mlikuja muende tu.
Mi sitoki.
Vile mlikuja nyinyi mutoke.
Sisi
Abaki huko ndani.
Mzee, mzee.
tutoke sisi wote.
Kwanza vile mlikuja mrudi kwanza.
Hapana, hadi mama atoke.
Na huyu atoke.
Ah, mi mlinikuta huku siendi.
Vile mlikuja mtoke.
Nani mimi wewe
Hebu
Ndo hii
ulinikuta huku.
shikeni njia muende.
kitu itakuwa.
Ni wewe ulinikuta huku.
Wewe ulinikuta
Mtoke kwanza.
Hey, kwani kimebadilika?
huku.
Ulinikuta huku.
Kwa hivyo sisi twende.
Mi siendi.
Nyinyi mtoke, mimi nibaki. Mimi sitaki story mingi.
Mi siendi.
Utabaki na huyu.
Toka.
Si sijasema nabaki na yeye.
Utoke.
Mimi nimesema tu mtoke.
Tokeni. Hebu tokeni.
Hebu ngoja kwanza.
Ah, goja, goja.
Ngoja kwanza. Sasa
Nataka tusikie na mdomo ya huyu.
umesema namna gani?
Nani
Nimesema vile mlikuja mtoke.
Vile mlikuja mtoke.
Si tulikuja watatu.
Si
Ehe.
Kwa hivyo twende.
mnatoka watatu.
Sasa si murudi.
Yaani unatufukuza?
Mrudi.
But unasema unataka kurudisha boma yako. Mbona ifike mahali unataka tufukuza sisi watatu
Eh, si eh.
Tufikirie,
Sasa nimechoka.
uache huyu?
tufikirie,
Unafikiria
Tufikirie
tufikirie.
nini?
nini?
Tunafikiria kwanza.
Nimekaa hapa nimesikia.
Ni nini mnafikiria? Ni nini
Wewe
Hey.
Tokeni, tufikirie.
mnafikiria? Ni nini mnafikiria?
Atumia nĩ magũrũkaga.
Nimesema mrudi kwanza ndio mtafanya nini?
Yeah?
Mtarudi.
Hey, yaani
hata
Eh, na nani?
Sitaki mchezo.
unabaka kwa kitanda ya mtoto tena?
Mrudi tufikirie.
Mufikirie na nani?
Tufikirie venye tutafanya.
Hebu toka kwa kitanda ya watoto.
Sitaki hata
Mzee,
Tunaona hata hana adabu.
siendi.
tafadhali.
Sasa ongeeni mkichoka muende.
Sisi twende.
Nyinyi muende.
Yeah?
yani uko comfortable.
Na kuli ate
Niko sawa.
Kwani?
Niko sawa.
wewe unaenda wapi? Kwa hivyo hao watu wanataka kutuonyesha ni drama gani?
Si nilikwambia tu.
He mzee, hii
Kwa hivyo wako pamoja.
Wako pamoja.
nimeshindwa hata mimi venye nitaifanya.
Sasa imeshindikana. Wewe fanya hivi, nimekuachia bibi yangu sasa wewe kaa naye wewe mwiletu.
Hata mimi sitoki.
Twende nyumbani.
Hata wewe umerudi hapo.
Naenda nyumba.
Tuinuke.
Si unaona?
Yeah?
Ona mbele yako kwanza.
Na walikuwa wanakana wanasema ni uongo.
Mzee, wacha mdomo mingi.
Toka.
Hivyo ndio inakuwaga, si ndio?
Nimekwambia toka kwangu uende.
Toka uende.
Hivyo ndio inakuwaga.
Kwa hivyo ni starehe zenyu tunaharibu.
Hivi ndivyo mtanifanyia mama?
Si unaona sisi hakuna shida.
Toka uende.
Hivi ndivyo
Eh,
Twende, twende, twende kwetu.
utanifanyia haki? Eh?
hebu niende mimi.
Tuinuke gwitu.
Ende ukae
Yaani mimi naacha boma yangu.
Acha tukae, twende nyumbani. Twende, twende, twende.
Niachie
Wacha naye.
Twende.
mamangu boma yangu.
Tokeni muende.
Twende, twende, twende.
Niachie mamangu
Ah, twende ni kuachana na wao.
Tokeni.
Mungu atawapiga.
Tokeni.
Ungefuruga huyu.
Mzee, chukua huyu mzee urushe nje kabisa.
Toka uende.
Sasa naye babangu anafukuza ukiwa hapo.
Kuja na huku. Toka.
Sitoki kwangu.
We.
Kwani wewe ni maundu ma muthemba ũrĩkũ?
Toka. Toka uende.
Toka kabisa.
Eh?
Pia wewe toka, hii mambo yote ni wewe umeleta huku kwangu.
Toinuke, toinuke na gwitũ.
Tokeni muende.
He, hii ni mambo aina gani?
Kabisa.
Eh?